Kufuatia skendo ambazo zinazidi kusambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii na sio zingine ni za Zuchu kuwa na mahusiano pamoja na bosi wake na ukaribu ambao sasa hivi umezua gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Diamond amefunguka kudhihirisha na kuthibitisha kwamba yuko kwenye mahusiano na bidada Zuchu. Tunamzungumzia msanii ambaye anafanya vizuri na jina lake limezidi kukua kwa kasi sana sana sana, limezidi kukua weekend hii ama holiday hii ya Christmas kutokana basi na outing ambazo zimeonekana moja mbili tatu akiwa na bosi wake, lakini na mengine mengi ambayo tumezidi kuyashuhudia kwa hivi karibuni ambako ni tofauti sana na kawaida na kwa namna ambavyo tulikuwa tumezoea. Watu wengi walikuwa wamezungumza vitu vingi sana kuhusiana na ukaribu wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Watu walikuwa wameanza kuzungumza akasema hata kama bado hamna jambo, lakini itafika the stage kwamba kutakuwa kuna jambo kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. All the way ni kwamba ukweli umeweza kudhihirishwa sasa, na haya yote yamethibitishwa kupitia posti mbalimbali za Diamond Platnumz katika Instagram page yake, kupitia Insta story ameposti clip za video mbalimbali. Ikiwa clip moja ameposti akiwa anaimba ule wimbo wa Zuchu tunaozungumzia For Your Love. Wakati akiimba ule wimbo akaweka kimoji cha kopa, means kwamba yani amemkaa moyoni, unajua eh? Yes, ule wimbo aliposti kipengele Diamond kile cha mwanzo kabisa ambacho Zuchu anaimba ya kwamba anaimba "It's your smile when you wake up in the morning", unaona eh? Yes, kwamba ile smile ya Diamond Platnumz in the morning anavyomuona inamfanya ajifurahie na afurahi zaidi. So alivyokuwa ameposti hicho kipengele akaweka kimoji cha kopa alafu akamtagi Zuchu, ikiwa ina maana kwamba basi Zuchu yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz mwenyewe amedhihirisha na amekubali kabisa kwamba yuko kwenye mahusiano na Zuchu kupitia posti hizo mbalimbali. Alafu kama tunavyofahamu, moja kati ya mtu wa karibu kabisa tunamfahamu Juma Lokole ni mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz ama wa familia ile na familia nzima na mambo mengi yanayoendelea pale Wasafi WCB, anakuwa anayafahamu kwa namna moja ama nyingine kindakindaki, na huwa akiongea kitu basi huwa sio cha kupindisha, unakuta kuna ukweli na uhalisia wake. Sasa kama hivyo watu wanasema jamani, kama nyama iko ndani unaendaje kuifuata mbali? So it's okay bana, kwani kupenda dhambi? Hata kama ni mimi nikiamua kumpenda bosi wangu nampenda tu. Ndivyo ambavyo watu wengi wakawa wanakuja kujibu ile comment ya Juma Lokole baada ya kuulizwa kwamba why, kwani Diamond Platnumz amposti ile clip ya video alafu akaweka kimoji cha kopa alafu akamtagi Zuchu why? Lakini pia tunadhihirisha na mambo tofauti tofauti. Ikiingia tena kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, ameanza kumsupport Zuchu kwa kasi sana katika hizi wiki mbili ambazo zimefuata mfululizo, tofauti na wiki zingine za nyuma kabisa ambako kulikuwa kuna kama kuchuna fulani hivi, kulikuwa kuna utulivu fulani hivi, silence fulani ambao umekuja kuuliwa basi baada ya kuona ameamka tena na ameanza kumsupport bidada Zuchu. Mpaka kuna watu wakawa wanauliza vipi, mbona Diamond amsupport Zuchu? Utaona tu anamsupport Mbosso, hata Rayvanny ilikuwa amsupport, lakini at the end of the time akaja tumeona kwa Zuchu ameanza kuibuka tena kwa kasi zaidi. Imekuwa mfululizo wa yeye kuposti ngoma za Zuchu, imekuwa mfululizo wa yeye kufanya vitu vingi sana kulingana na ukaribu na relationship ambayo tayari hiyo ship imeshajitengeneza kati yake pamoja na Zuchu ambaye ni mwanamuziki ambaye yuko chini ya lebo akiwa kama mmiliki. Sasa kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yatazidi kuibuka, sio hilo tu, ndo kwanza kumekucha, ndo kwanza mambo mabichi, yatakuja mengine mengi na kueleza hivyo kwa sababu tumeona na tunazidi kuona Diamond na Zuchu yamkini wakafunga ndoa, kwa sababu habari hizi Diamond yuko kwenye mahusiano deep kabisa na Zuchu, na haya mambo tutakiwa kabisa kupitwa, na kwa sababu hiyo unatakiwa kisha unaendelea kusubscribe channel yetu YouTube, una turn notification. Lakini Diamond Platnumz tayari amethibitisha kuwa kwenye mahusiano deep kabisa, mahusiano pamoja na Zuchu. So tusubiri, yamkini wakawa basi wana mambo mengi ambayo yatakuja na yajayo yatakuwa yanafurahisha. Jamani, watu kuna kipindi walizungumza kwa wanasema haiwezekani, haiwezekani, okay, tukatulia, lakini tumeona Diamond na Zuchu sasa hivi wako kwenye penzi zito, mapenzi mapya mjini. Jamani, Zuchu na Diamond wamejua kutufungia mwaka vizuri, mpaka watu wakawa wanasema nyie, hapana, yamkini kawa this is just kiki ya Diamond kurudi mjini. Watu wengi wametamani iwe ni kweli, lakini wengine wamesema hii kama ni kiki watakuwa wametuboa. Diamond anataka arudi mjini kwa sababu ni kweli Diamond amekuwa ni msanii ambaye sasa hivi ni tofauti na nyuma, kwamba akifanya kitu watu hawana attention sana na yeye, imekuwa ni tofauti. Sasa kipindi cha nyuma ilikuwa Diamond akifanya kitu attention ya watu inakuwa kubwa sana kwake, lakini sasa hivi imepungua. Tunajua ni kwa sababu pia wasanii ni wengi na wasanii wengi wanapenda nao wapewe attention, kwa hiyo ile attention inakuwa inajigawa. Unajua mafans wanajigawa, kwa hiyo wengine wanakuwa wanatoa attention huku, wengine wanakuwa wanatoa attention huku. Lakini Zuchu huyu huyu ambaye amezidi kuwa na ukaribu na bosi wake, lakini pia tukumbuke tu kwamba Zuchu ameweza kutengeneza rekodi mbalimbali tofauti na bosi wake, tofauti na Diamond Platnumz ambaye ni msanii mkubwa, ingawa yeye ndiye amemfanya ingie mjini, kampa jina, kampa brand. Ikumbuke tu Zuchu aliweza kupakia kwenye Insta story yake akaandika, ikumbuke tangia Tanzania ipate uhuru, Zuchu ndo msanii pekee mwenye wimbo wenye viewers nyingi akiwa peke yake, hashtag alone bila collaboration, ukifuatiwa na Jeje akaeka kimoji cha Simba. Okay. Anyway, sasa kwa sababu Januari 30 mwaka huu msanii Zuchu ndo aliachia wimbo wake wa Sukari ndani ya miezi 10, wimbo huo ukafanikiwa kupata zaidi ya viewers milioni 60, na hii ikamfanya kwa sasa kuwa msanii wa kwanza tokea Tanzania iweze kupata uhuru mwenye wimbo ambao si collaboration kufikisha idadi hiyo viewers. Nyimbo zinazofuata ni Jeje uliotoka mwaka 2020 wenye viewers milioni 59 na Sikomi uliotoka miaka mitatu nyuma wenye viewers milioni 53, zote za msanii mmoja Diamond Platnumz. Sasa kupitia story yake msanii Zuchu akaweka hivyo, akaviba kidogo, akasema kabisa kwamba ikumbuke kwa sasa yeye ndiye msanii wa kwanza tokea nchi ipate uhuru kuwa na wimbo na sio collab, yani ni wimbo wa kipekee pekee wenye viewers wengi sana YouTube. Sasa Zuchu anaingia naye kwenye list ya wasanii ambao ni wa kike na wanaovutiwa kudate na wasanii wenzao. Unajua kuna zile rekodi zilitengenezwa kama na Vanessa pamoja na Jux, tukaona rekodi mbalimbali, yani unakuta msanii ni msanii na ana date na msanii mwenzake. Ni rekodi ambazo zilitengenezwa kama kina na Vikenzo, lakini wale wamedumu kwenye relationship. So hii ikija na ikawa kweli ina uhalisia, ina maana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu watakuwa wanatengeneza rekodi ambayo tayari zilishawahi kuwekwa. Itakuwa ni moja kati ya rekodi zilizopo, na wanaweza pia wakawa ni new couple, ikawa ni pretty couple, pretty couple ambayo haitokufa. Nikiwa nasema hivyo ninamaanisha ya kwamba wataingia kwenye couple, watakuwa couple, wataingia, watakaa kwenye mahusiano, wanaweza wakalast for a long time kama ilivyokuwa Nahreel pamoja na Haika, ama tunaweza tukasema pia ilivyokuwa kipindi hicho kabla Vanessa hajaona kama Jux anamzingua, kwa sababu ilikuwa ni pia ni moja kati ya couple ambayo ilikuwa inaangaliwa na watu wengi, watu wakawa wanaipenda kwa sababu wale wote ni wasanii, wote wako kwenye industry, wote wanafanya vitu sawa, wanaimba sawa, so itakuwa ni nice couple by the way, tutakuwa tunaipenda. Wewe mwenyewe unaweza ukadondoka na comment yako ukasema hichi anachokifanyia Zuchu, anachokizungumza Zuchu kina uhalisia, ama hichi ambacho kinazungumzwa na Diamond Platnumz, hiki ambacho kinafanyika na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kimekaaje? Ni kiki kweli kama watu wanavyosema kwamba anataka kurudi mjini kupitia kiki, ama ni wameamua kuanzisha mahusiano yao na wameamua kuyaweka wazi? Kwa nini Diamond Platnumz asitoke out na wasanii wengine? Kwani pale Wcb kuna watu kibao tu kutoka nao out, why Zuchu? Hilo ni swali ambalo mimi pamoja na wewe tunakuwa tunajiuliza kuanzia tuone ile video mpaka na leo. Na ni kwa nini? Kwani mbona si msapoti tu Queen Darleen? Akiweka ngoma ya Queen Darleen anashindwa kuweka kimoji cha kopa, kwani akiimba ngoma ya Nandy anashindwa kuweka kimoji cha kopa? Maswali kama hayo ambayo bado hatujapata majibu. Kuna nyimbo kibao tu ambazo anatakiwa afanye hivyo na aweze kuweka kimoji cha kopa. Why Zuchu? Kwani akamtagi? Kwani akaweza kuposti ile clip alafu akaweka kimoji cha love? Kwa nini zile clip za video zikawa ziko vile alafu akaweka zile tags na ikawa ni maeneo hayo hayo ambayo alikuwa Zuchu? Ni maswali ambayo bado yanatutatiza, lakini kupitia hizo action mbalimbali na namna ambavyo Diamond Platnumz anazidi kureact, tunaona kabisa udhibitisho utakuwa una uhalisia. Na Juma Lokole amesema ni mambo ya sukari jamani, kwa hiyo tuwaache wapendane tu, mapenzi huwa hayaapiwi, yani huwezi kuapa kwamba mimi sitopenda bongo, no. By the way, mapenzi huwa yanaibuka tu afu huwa pia yanatengenezwa. Mimi ni entertainer wako Aniana. Subscribe channel yetu YouTube, turn on notification ili uwe kwanza kabisa kuhabarika na kupata update mbalimbali. Bye.